Jina naitwa Stella Masabile, diwani wa kata ya Kachwamba. Kwa ujumla kile kitendo kinatakiwa kukemewa na kila mtu. Mimi kama diwani sijakifurahia kwa sababu inasikitisha sana kuona kamati ya fedha magari yanauzwa haina taarifa. Mimi nimezoea kununua vitu vya halmashauri ambavyo vimechakaa, vitu chakavu vya halmashauri huwa kuna minada inatangazwa na watu wanakuja wananunua. Sasa sisi utaratibu uliotumika wa kununua haya magari, mimi mwenyewe sipati picha wala sina majibu. Ningejua tusingekaa kwa ajili ya kulijadili hilo. Kamati ya fedha ingetuelewesha hata kwenye party caucus, hata kwenye baraza wangeweza kutuelewesha tukaelewa, wala tusingekaa kwa ajili ya hilo. Magari tulionayo hayatoshi. Magari tulionayo hayatoshi. Kwa hiyo inasikitisha kuona na magari yanauzwa, lakini msimamo wetu ni kwamba magari yale yarudishwe.
Jina naitwa Bashiri Manampa, ni diwani wa kata ya Nyamirembe. Kwanza kabisa napenda kutoa sikitiko letu ambalo leo tumelipata katika wilaya yetu ya Chato, kuona halmashauri yetu inauza magari mawili bila madiwani kujua kwamba hizo gari hazikutangazwa kwamba labda zinauzwa, hata mkataba hatukujua, wala hakuna baraza lililoweza kukaa likaweza kuhitimisha kwamba hilo gari linauzwa, wala halikutangazwa kabisa. Yamechukuliwa magari mawili kinyemera nyemera tu bila sisi kukaa madiwani kuweza kutambua swala kama hilo. Kwanza labda tu mimi niombe kwamba tunaomba vyombo ambavyo vinahusika viweze kutusaidia kwanza, viweze kustopisha hata hayo magari, kama ikiwezekana ameshayachukua wayarudishe, waturudishie gari zetu. Hata sisi tulikuwa na uwezo wa kununua tukawasaidia hata watu vijijini wapo wenye hali ngumu sana. Tulikuwa na nafasi nzuri, kwa sababu kuna watu ambao tunasaidia watu wadogo wadogo, tuliweza kununua tu tukaweza kusaidia watu.
Kristiani Manunga. Ni kweli ili hoja ya magari, ni kweli magari mawili yameuzwa. Gari V8 aina ya V8 na gari moja ya Land Cruiser Dopu. Hizo gari ziliuzwa bila kufuata utaratibu. Mali za halmashauri zinapotaka kuuzwa lazima watu wa TAMESA waje watathmini hizo mali, au wale watu wanaokuja kuhakiki mali za halmashauri wahakiki hizo mali. Wakishahakiki hizo mali tunapeleka kwenye vikao halali. Tukishapeleka kwenye vikao halali, vikao ndo vinaruhusu kwenda kuuza hayo magari. Sasa bahati mbaya sana gari moja lilishauzwa na likachukuliwa na alipo hapa. Sasa tumeamuru sisi kama madiwani lile gari linatakiwa lirejeshwe kwenye halmashauri yetu, alafu tufuate utaratibu. Lakini pia kuna gari na lingine ambalo ni VX limeuzwa shilingi milioni 8. Baada ya kuuzwa milioni 8 tumeletewa na maelezo kwamba huyo mtu kanunua hiyo gari kafuata taratibu, lakini si kweli hakufuata taratibu. Aliyompitishia hiyo gari ni mkurugenzi mtendaji ambaye alitakiwa niletee mimi mwenyekiti, na mimi mwenyekiti nipeleke kwenye kamati ya fedha, na mwisho wa siku tuende kwenye baraza na kufuata tathmini. Sasa tathmini kwa sababu hazijatokea, na sisi tumeendelea kulizuia hiyo gari, na tunahitaji kuzungumza na katibu mkuu ili hili gari lisiondolewe na liendelee kuwa mali ya halmashauri. V8 imeuzwa kwa shilingi milioni 8, lakini Land Cruiser ninachokisikia imeuzwa kwa shilingi milioni 2,800,000. Kwa hiyo ni fedha za kugawa, yani ni kwamba mtu aliamua tu kugawa kwamba ngoja nigawe hili gari bila kushirikisha baraza la madiwani. Kwa kufuata utaratibu wa mnada inawezekana tungelipata fedha nyingi, kwa sababu hiyo V8 hata leo hii kuna mtu anasema anaweza kuinunua shilingi milioni 40, lakini imeuzwa milioni 8. Ile Land Cruiser iliyouzwa milioni 2 kuna mtu anasema anaweza kuinunua milioni 20, imeuzwa kwa shilingi milioni 2,800,000. Kwa hiyo yale magari yangelitangazwa kwenye mnada tungelipata fedha kama halmashauri, na ingelitusaidia kuingiza mapato ya ndani na kununua magari mengine mapya.
Na uchunguzi bado unaendelea.
Uchunguzi bado tunaendelea nao, lakini tulichokibaini ni kwamba haya magari hayajauziwa na watumishi wa halmashauri. Taarifa tulizonazo, kuna dereva mmoja ambaye alikuwa anamuendesha mheshimiwa waziri kipindi hicho, mheshimiwa wetu wa jimbo letu la Chato, naye hatukupata taarifa. Lakini pia gari nyingine ya pili ameuziwa mtumishi wa TAKUKURU ambaye ni mwanasheria wa TAKUKURU mkoa wa Geita. Kwa hiyo naye tunaweza kusema kwamba ametuhujumu kununua gari letu na amemshawishi mkurugenzi vibaya ili aweze kutuingizia halmashauri hasara.